الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، يقول تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى فقد فاز الفائزون فقد فاز المتقون. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu, tumekuwa na neema kubwa sana ambayo Allah tabaraka wa taala ametupatia. Tumekuwa na neema ambazo zinaonekana na kuna neema ambazo hazionekani kwa kila mtu, lakini hizi ni neema za Allah tabaraka wa taala ambazo katujalia. Angalia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katujalia sisi Waislamu kwa siku tunaswali swala tano, lakini katujalia pia fursa nyingine ambayo ni kufunga mwezi wa Ramadhani pale unapofika. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatupa neema nyingine kuwa tuna fursa ya kutoa zaka au kutoa sadaka. Lakini pia tuna fursa nyingine chungu mzima ambazo zote hizi tunahesabu kwamba ni neema kutoka kwa Allah tabaraka wa Taala. Ndugu zangu, pamoja na haya yote, mtu anaweza akawa amedumu katika neema hizi ambazo kajaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini akashindwa kuzilinda. Akawa anaswali swala tano akashindwa kuilinda hii swala tano ambayo anaiswali kila siku. Akawa anaswali huku anaichafua anaiharibu. Akawa anatoa zaka huku wakati huo huo anaharibu zaka yake. Akawa anafunga mwezi wa Ramadhani lakini wakati huo anaharibu ibada yake. Na mambo mengine chungu mzima akawa anafanya lakini bado akawa anaharibu. Haya ndo ambayo tunayo sisi, wala hawanayo watu wengine, tunayo sisi. Kwa hiyo ndugu zangu, leo hii tutaenda kujadili anwani inasema, nani aliyefilisika? Man huwa almuflis haqqan au alhaqiqi, ni nani aliyefilisika? Ukitoka nje ya mji ukawauliza watu nani aliofilisika, istilahi yao watakupa kulingana na maeneo waliokuwa nayo. Na hivi ndio ambavyo walijibu masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati Mtume anawauliza, anawaambia ataderuna manil muflis au ataderuna mal muflis, mnamjua muflisi nyinyi? Masahaba ridwanullahi alaihim wakajibu wakasema, almuflis fina man la dirham lahu wala mataa. Muflisi kwetu sisi tunavyofahamu na tunavyomwelewa ni mtu ambaye hana fedha, hana kipande hata kidogo cha fedha, hana hela, maana yake huyu ni maskini. Lakini wala mataa, hana kitu chochote nyumbani kwake, tukienda hakuna kitu chochote, hana hata vyombo, hata viti vya kukalia hana. Ndio maana wala mataa, hana vitu vyote hana. Ndio maana ya muflis kwetu sisi, yani hiyo ni ufahamu wa masahaba kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akili zao zikadhani kwamba muflis au mtu aliyofilisika ni mtu ambaye hana kitu, kila ukiingia ndani kwake kweupe hakuna kitu, kuanzia chakula mpaka vyombo mpaka sehemu ya kukaa, viti, kwa maana hana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema, innal muflis min ummati, hakika muflis katika umma wangu mimi. Mtume anawaambia, anafundisha masahaba zake, anatufundisha na sisi umma wake, anasema muflis katika umma wangu mimi, yati yaum alqiyama bisalatin wa siyamin wa zakatin. Muflis katika umma huu atakuja siku ya Kiyama akiwa na sala zinaonekana na siamu zinaonekana. Saum bimaana kana yasum, kana yusalli khams salawat fil yawm wan nawafil, na sunna alikuwa na sali zinaonekana. Wa kana yasum farad shahr Ramadan wa kana yasumu an-nawafil kadhalika, na sunna za saum zinaonekana kwamba mtu huyu alikuwa anafunga, zinaonekana pale. Lakini sio hivyo tu, alikuwa anatoa zaka, alikuwa anatoa sadaka na matendo mengine chungu mzima, kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amemwelezea huyu ni muflis tayari. Huyu ni muflis, ana swala, anafunga, ana zaka, ana sadaka, muflis huyu. Ameenda na swala zake na funga zake na zaka zake, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wayati qad shatama hadha, lakini wakati huo huo anakuja hiyo siku ya Kiyama amemtukana fulani, amemtukana fulani. Sisi tunajua ndugu zangu, tunajua maana ya kutukana na uzito wa kutukana. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hadha huwa almuflis, swala zake zipo, saumu zipo, zaka zipo na vitu vingine vipo, lakini anakuja siku ya Kiyama qad shatama hadha, amemtukana huyu dhulman, kamtukana huyu ndugu yake kwa dhulma kabisa, na matusi kwetu sisi yanatoka kama kitu cha kawaida. Kamtukana, kamtukana. Unaenda siku ya Kiyama unadhani una kitu, una fungu kubwa, lakini umemtukana fulani dhulman. Mtume sallallahu alaihi wasallam aendelea kusema, anasema waqadhafa hadha, na anakuja siku ya Kiyama amemfanyia kadhfa fulani. Tunajua maana ya kadhfa ndugu zangu. Kadhfi ni kumtuhumu mtu kwamba amezini, ndio maana kadhfi. Sasa katika hasara tuliokuwa nayo kubwa ni haya masala. Yaani mtu anaweza kumuona mtu yuko barabarani pale, kwa vile ni jinsia mbili tu, wa kiume na wa kike, anaambia basi wale wale pale wale wanaenda kufanya kitu fulani. Kadhafta, umefanya kadhf, umewatuhumu wao kama ni wazinifu. Hujafikiria yawezekana wale watu ni dada na kaka au shangazi na mtoto wa dada yake, mtoto wa kaka yake, wale ni mashangazi au ni mama. Kuna watu wengine wanaenda kuwatuhumu mtu na mama yake kabisa, anatembea barabarani akamwambia wale bwana, mimi nashaka nao wale wanaenda kufanya kitu, wale ni mtu na mama yake, tulivyozoea yani sisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema watu hawa wataenda wana swala zao, lakini qad qadhafa hadha, amemshtumu huyu kwa tendo la zinaa na kitu ambacho ni kigumu, ni kizito kumtuhumu mtu kwamba amezini. Sio jambo dogo ndugu zangu. Katika mambo yote ambayo sisi tunayaona, ukimtukana mtu wewe hesabu kwamba umemfanyia jambo kubwa sana ndugu yako. Na ukimtuhumu kwa uzinifu, fikiria umemtuhumu kwa jambo zito ambalo msamaha wake haueleweki. Yaani Mwenyezi Mungu anakusameheje hiyo tuhuma ambayo umetuhumu mtu? Anakusamehe vipi? Swala zipo, hii swala kwa nini haizikuzuie na kuongea? Kwa nini usikae kimya? Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wa akala mala hadha, na amekula mali ya huyu. Kuna watu ndugu zangu wanakula mali za watu. Kuna watu wanakula mali za watu. Wallahi nawaambia, Nahusia nafsi yangu, lakini nakuhusieni pia ndugu zangu katika swala zima la kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Tumuogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu wanakula mali za watu dhulman, kuna watu wanakula nguvu za watu, kuna watu wanakula jasho za watu. Usijihesabu siku ya Kiyama, yote hii itakutokea puani, lazima utailipa, lazima utailipa. Na hii ndugu zangu, khitabu hii naielekeza kwa waajiri na waajiriwa kwenye kipengele hiki, naielekeza kwa waajiri na waajiriwa wote. Hawa wanadhulumiana hawa. Kuna waajiri wanawadhulumu wale waliowaajiri, lakini pia waajiriwa na wao wanafanya dhulma, wanaiba. Wanaiba sio kidogo, wanaiba sana, wanaiba sana. Sasa siku ya Kiyama utaenda na swala zako, lakini utakuwa akala mala hadha, huyu alikula mali ya huyu. Tutasikiliza mpaka mwisho wa hotuba yetu itaeleza nini. Umekula mali ya huyu na unaona haki kabisa kula mali ya mtu mwingine, haki sawa kabisa unaofikiria wewe, lakini hili utaenda kulilipa mbele ya Allah tabaraka wa taala, utaenda kulilipa. Usije ukafurahia, utaenda kulipa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wasafaka dimaa hadha, amemwaga damu ya huyu. Hawa wanaoua sio kwamba hawaswali, sio kwamba hawatoi zaka, sio kwamba hawafungi, wanafunga na wanaua. Siku ya Kiyama anaenda mtu huyu na ibada chungu mzima, lakini ameua. Tena sio kwa bahati mbaya, kakusudia, kaua kwa kukusudia kabisa, amedhulumu damu ya mtu. Ataenda mbele ya Allah tabaraka wa taala kwenye mahakama kubwa. Si mahakama hizi ndugu zangu, hii mahakama hizi ni utani. Leo ukienda na ubovu wako anakwambia huyu hapa hana kosa, huyu ni mwenye kosa, mwekeni ndani. Yaani mwenye haki ndo anawekwa ndani, asiyokuwa na haki ndo anapewa haki kwa hapa duniani. Lakini Mwenyezi Mungu siku hiyo yeye ndo anamiliki hili jambo. Kila dhulma itafichuka pale na kila udhalimu utafichuka mbele ya Allah tabaraka wa taala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaendelea kusema wa dharaba hadha. Katika historia yako kumbuka ni nani ulishawahi kumpiga bila sababu yoyote, au alikuwa anadai haki yake, wewe ukaamua ile haki sasa uisukume kwa kumpiga makofi au kumpiga ngumi. Ikumbuke hii kwamba ipo siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuja kudhihirishia na atakuonyesha. Ndugu zangu, tunamwangalia nani aliyofilisika, ni nani aliyofilisika hapan, nani aliyofilisika kikweli kweli, ni nani? Wala sio hawa ambao tunawafikiria sasa hivi, ambao hawana vitu majumbani mwao, ambao hawana vyakula, ambao hawana sehemu ya kukaa, hawana viti vizuri vya kukalia. Hapana, aliofilisika ni huyu mwenye swala tano, mwenye saumu, mwenye zaka na sadaka na haji. Huyu ndo ambaye amefilisika, kwa sababu ataenda siku ya Kiyama ana haya ambayo tumezungumza. Astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Ndugu zangu, mal muflis, ni nani aliyofilisika? Hili ndio somo letu ndugu zangu. Ukitoka hapa somo hili kawasomesha watoto wako pia au familia yako nyumbani. Nani aliyofilisika? Lisibaki hapa msikitini, lisibaki maeneo haya, peleka nyumbani pia likaendelea. Ndugu zangu, kwa kumalizia hotuba yetu ya leo na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema fayu'ta hadha min hasanatihi. Muflisi ambayo sisi tulikuwa tunamuona hapa ni mtu mkubwa sana, mtu ana nafasi sana. Siku hiyo sasa Allah tabarak, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fayu'ta hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi.
Huyu atapewa katika mema yale ambayo huyu alikuwa anaonekana nayo, anapewa mema yake. Yaani mema yako wewe anapewa yule ambaye ulimdhulumu, na kila mtu ulomdhulumu atapewa mema yako wewe. Kila ulomdhulumu, kila ulochukua haki yako, kila ambao umemfanyia kitu ambacho ni fedheha kwake, ulimharibia ile hata ile hadhi yake au cheo chake, utamlipa siku ya Kiyama. Kwa hiyo atachukuliwa mema yako, wanapewa wale ambao wanastahili kupewa. Sikiliza hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema fa in faniya hasanatuhu, ikiwa mazuri ya mtu huyu yataisha, yani watu wamepewa sasa, mazuri yake yote yameisha, hana. Fa in faniya hasanatuhu qabla an yuqda ma alayhi, ikiwa mema yake yataisha kabla ya kupewa wale wahusika, ukhidha min khatayahum, yanachukuliwa yale madhambi ya wale watu, makosa ya wale watu, faturhat alayhi, yale makosa yote unapewa wewe sasa, madhambi yao unapewa wewe. Wale walikuwa na makosa yao, sasa kwa vile wewe mema yameisha, wanachukuliwa makosa yao, wanakupa wewe, wanakuwekea wewe. Allah tabaraka wa taala anaamrisha yale maovu yao na madhambi yao yawekwe katika mfuko, katika daftari lako. Mwishoni hadithi inasema thumma turha fi nari, kisha mtu huyu anatupwa katika moto wa Jahannam. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukinge na moto wa Jahannam. Ndugu zangu, haya ambayo tunayafanya tusipotafuta hifadhi ya Allah tabaraka wa taala, tusipomtanguliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mbele, tukawa tuna kumbukumbu naye, tukawa na murakaba naye, tutakuja kuwa ni watu tumefilisika, hatuna kitu chochote siku ya Kiyama. Hata kama katika dhahir, kwenye macho ya watu tuna mambo makubwa tunafanya, lakini itakuja kuonekana hatuna kitu chochote tumefanya. Kwa sababu gani? Tumewafanyia mabaya hawa watu. Ndugu zangu, nakuhusieni na vile vile nahusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala. Tumuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika haya. Kila mtu akitaka kuzungumza kitu, kabla hujakizungumza kitafakari kwanza, anataka kuzungumza nini? Ukiona unataka kumzungumza mtu katika jambo ambalo halikubaliki kisheria, basi nyamaza. Nyamaza kabisa, usijaribu kuongea. Usijaribu. Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuangalia. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وأقم الصلاة.
Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema,
Tunapokubali kuibeba ibada,
Amekufanyia uganga wake mpaka umepona.
103.6 Radio Qiblatain FM.